Yap, hakika kikosi cha klabu ya Young Sports Club katika mchezo leo wa kirafiki katika wiki ya wananchi wameweza kuonesha kiwango safi, lakini licha ya kuweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Zanaco kwa goli 2-1, na tunaona kuwa uwezo binafsi wa wachezaji wa klabu ya Young Sports Club na maingizo mapya unatambua jinsi gani kikosi hichi kitazidi kuwa hatari. Tunaona kuwa klabu ya Yanga wameweza kuonesha mpira safi. Goli la Heritier Makambo limekuwa ni goli bora kabisa na amedhihirisha kuwa amerudi nyumbani, na licha ya kuweza kupoteza mchezo huu lakini sifa yao wapewe, lakini kocha ameweza kuweka wazi kuwa kikosi bado kipo katika hali ya kuweza kuwekwa katika mfumo rasmi kutokana na wachezaji hao wameweza kukutana katika kipindi cha muda mfupi. Hata ukiangalia mpira huu wa leo unatambua ni jinsi gani uwezo binafsi wa wachezaji mmoja kwa mmoja na muunganiko wa timu bado, na mashabiki wa klabu ya Young Sports Club wasikate tamaa kwa hili kutokana na jinsi ambavyo kikosi hicho kiko bora, na hata kocha wa Zanaco ameweza kuweka wazi kuwa kikosi cha klabu ya Young Sports Club ambacho wameweza kucheza nao leo hii licha ya kuweza kushinda mechi hiyo, lakini ameweza kusema kuwa na kukiri kuwa kikosi hichi ni bora na waongeze juhudi tu, na ni kikosi ambacho kwa yeye alivyokitazama kitaendelea kufanya mambo makubwa licha ya kuweza kupoteza mchezo huu muhimu kabisa ambao wameweza kucheza wa kirafiki dhidi ya Zanaco ambapo wameweza kufungwa goli 2-1, na uwezo binafsi wa wachezaji unadhihirisha ni jinsi gani ambavyo kikosi hichi cha Yanga kitaendelea kuwa bora zaidi. Hata ukiangalia jinsi ambavyo Yanga ina attempt katika goli la wapinzani unatambua ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea katika msimu huu hapa ambao unakuja, na jinsi ambavyo ameweza kujipanga. Hata kocha Nasreddine Nabi ameweza kuweka wazi apewe muda ili mradi kuweka muunganiko katika kikosi hicho ambacho cha Young Sports Club. Katika mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kusuruhu na kushinda, lakini kupoteza katika mchezo huu wa leo muhimu kusiwafanye wanayanga kuweza kuleta mzozo, na bado kikosi hicho kipo katika muunganiko bora kabisa na wanaendelea kukiweka sawa, na tunaona kuwa na mchezo tarehe 12 dhidi ya Rivers wa michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kocha akili yake kwa sasa ameweza kuiweka katika michuano hiyo na kuelekea katika michezo ya kirafiki ili mradi kuweka katika muunganiko wa kikosi cha Young Sports Club. Endelea kusubscribe Soka 90.